Unafanya? Unajua watu wa mataifa wanafanya kushika pesa. Unadhani wanaomba kama sisi? Bora sisi tunaomba mtoto, sisi furaha yetu ni kuomba Mungu wetu. La ya mtoto, la ya mzazi anafurahia kuliko mama. Hiyo sio ombi yangu. Na sisi kumuita Mungu wetu na kuomba, sisi wote tunasikia kuenjoy. Very joy. Sasa je, unajua kwamba kuna watu ambao hawaombi ila yanatoa makafara? Unajua hiyo? Unajua kwamba ofisini kuna mtu anafanya naye kazi ana hirizi, na kila hirizi kitaka kusogelea tunakopeka tunafuata yeye, halafu nataka tusitoe sadaka. Nikamsikia nikamwambia, huyu kilichomsumbua ni pepo la ukoo. Hii ni pepo la ukoo wa maskini, kwa sababu mambo mengi yakiwemo na kupanga na kumwambia Mungu, Mungu leo Jumapili niko hapa, Jumatatu sijapata hela, Jumanne sijapata hela, Jumatano nikapata 100,000. Mungu naomba nitoe 10,000. Naomba Mungu niinue cheo ile milioni 1. Unalia na mdai Mungu, na usiwezi kuzinyima haki zangu kama mataifa. Sitaki. Unashangaa Mungu amefungua njia, unabarikiwa. Alafu wewe unakasirika. Nikasema Mungu nihurumie. Nikatamani nimfukuze, nikatamani nimjibu vibaya, au sasa tumeshaanza nimekuwa kidogo. Zamani nilikuwa sielewi, nilikuwa tu matusi. Kidogo sasa hivi Mungu naye sio tena kutamka maneno makubwa. Nimekuwa sasa. Sio nimenyoa hivi dada nina vipi? Tatu. Nikakuwa juzi nikaona kwenye ndevu na mvi hizi. Tatu. Naona Mungu amefanya ndio amekaza. Mvi yake. Tatu. Nikasema hii basi. Hamna tena masuala ya kutukana, haiwezekani tena. Nitaongea kwa hekima. Sikiliza nikwambie. Hakuna baraka kubwa ambayo Mungu anapenda kama kuna mtu ambaye anatoa kwa ajili ya kazi yake, halafu akitoa na mdai, anamwambia Mungu, naomba nataka uniinue ili niwe mmoja wa wageni rasmi kwenye kanisa letu. Mungu anasema nitakuwa mgeni rasmi siku moja kwenye hili kanisa letu hapa Mwanza. Na naamini tunaweza kumfanya kuwa mgeni rasmi. Nyosha mkono. Nani? Hivi wewe unajisikiaje? Unajisikiaje kwamba eti hapa tuna harambee, alafu eti tunamwandikia mgeni rasmi kwamba Mheshimiwa mtukufu, kanisa la Ufunuo Kanyama, tunaomba uje mgeni rasmi. Wakati huo tumevizia atoe milioni 10. Tumevizia atoe milioni ngapi? Halafu anakuja hapa, hujui amelala wapi, hujui amekunywa vinywaji gani, hujui ana mahirizi ameona ayaache kwa sababu anakuja kanisani, hujui ameshatoa kafara ngapi. Halafu akishatoa tunafanya hivi, mama libarikiwe hili, jamani, libarikiwe jamani, abarikiwe jamani. Naona jinsi yaani unajisikia kabisa, halafu anaondoka. Unaona hiyo? Katika kitu ambacho sitaki ni hicho. Unaweza ukawa mgeni rasmi hapa, na lazima Mungu.